Za kupanga uswahilini ni majanga. Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga.
Ndio mimi nakusikiliza. Wewe unasemaje? Oya.
Takuua pumbavu. Pumbavu wewe. Na wewe niachie. Alafu wewe unanikataa mimi. Eti unijui. Yaani unanizalilisha, si ndio?
We bana, sikujui, sikufahamu. Na hapa naomba uondoke.
Kwa hiyo starehe niliyokuwa nakupa bure, si ndio?
Eti starehe. Starehe gani?
Sikiliza nikwambie. Nisikilize nikwambie wewe. Nimetumia nguvu zangu nyingi.
Wewe.
Nimekupa mapenzi ya dhati, nimekupa moyo wangu, nikakupa mapenzi yenyewe.
Wewe unazungumza nini? Tabi, wewe unazungumza nini?
Leo unanikataa mimi.
Wewe umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa?
Wewe sasa bro, mtu akujua unang'ang'ania nini?
Una matatizo ya akili wewe kaka?
Wewe chizi.
Wewe.
Mtu akujua unang'ang'ania nini sasa?
Sikiliza.
Ah, wewe bro chizi kweli rafiki yako.
Acha nitakuumiza.
Nini? Wewe mimi siogopi yani.
Nimekuja kivingine.
Jaribu.
Siogopi chochote.
Jaribu.
Nisikilizeni nyinyi niwaambie kitu.
Tulia wewe.
Nimeenda huko nimetafakari.
Unasemaje? Umetafakari nini?
Dharau mlioniletea ndio nimekuja vizuri.
Ehe, unataka kusemaje? Umekuja nipige, sawa nipige.
Nyinyi mnasemaje?
Wewe namba.
Wewe siwezi kupigana na mwanamke kwa sababu nakujua mwili mzima wewe.
Kwa hiyo kama unanijua tutakuitia kelele za mwizi sasa hivi.
Sawa?
Oa bro, ondoka.
Naomba uondoke.
Ondoka kwenye nyumba yangu bwana.
Ondoka.
Huyu ndio anaokupa jeuri au?
Bwana, ondoka.
Ondoka kwenye nyumba yangu wewe vipi? Oa, unajua upo kwangu hapa, takupiga kelele za mwizi. Upo kwangu hapa.
Ah, kumbe wewe ndio baba mwenye nyumba, si ndio eh?
Ulikuwa hujui?
Unataka uwe wewe.
Ndio maana unaleta dharau.
Ulikuwa hujui? Unafaka mfaka mimi nyumbani.
Unataka uwe wewe.
Leo umeshinda. Kumbuka kuna pointi tatu zinakuja.
Nenda huko. Nenda bwana, unachanga changa nini?
Anatongoza wapangaji, akishampata lipi kodi,
Sasa mimi vipi kutaka kung'oana meno?
Ah, ngoja. Unajua jamaa kasema anakujua.
alipita wala maji,
Kumbe nyinyi mnajuana.
Anamjua nani?
Kasema hapa anakujua sio mpa mapenzi sio kitu gani?
wakigombana naweka gadi.
Mapenzi yanayosamaki. Mimi amenipa mapenzi lini? Au lini uliona naingiza mwanaume humu ndani? Lini?
Ni kweli. Unajua kama itakuniua kanikaba kabisa hapa. Hapa. Hamna taka alama alama.
Uje baadaye nikukande au unasemaje?
Unikande? Ah, utakuwa umefanya amana. Unajua nikaba kaniumiza. Sasa baadaye. Baadaye kweli?
Sasa mimi kudanganya.
Ah, kweli unajua utakuwa.
Uje ukukande kale mwanangu.
Afu nizingatie bwana, unajua leo nimetoa hela kibao mwenye sumona kwa ajili yako.
Shaku.
Huyu jamaa tena pambana naye simuwezi, lakini kwa ajili yako.
Hilo limeisha.
Haya.
Basi au ukapumzike ndani kwangu kidogo.
Ngoja kwanza. Naweza nikakutana naye. Unajua hapa kaongea kauli za kishujaa yule. Kasema anakisubiri.
Basi ndo kapumzike kwangu kidogo.
Kwako. Sasa unaona majirani tufanye usiku baadaye. Ngoja acha nikapumzike kule ndani.
Au nije huko huko.
Ah, baadaye bwana usiku.
Kweli?
Usiku bwana.
Bye.
Ah, baadaye.
Mwenye nyumba, mwenye nyumba yo, mwenye nyumba, mwenye nyumba yo, mwenye nyumba, mwenye nyumba yo, mwenye nyumba, mwenye nyumba yo.
Odi. Odi. Naomba hela ulinzi.
Ela ulinzi gani? Au kuna hela umeweka huko ndani?
Dada, naomba hela ulinzi. Wenzako wote wameshalipa, bado wewe peke yako. Alafu unakuwa msumbufu kama nini?
Yaani hela ulinzi unalinda kitu gani? Au unamlinda nani?
Sikiliza nikwambie. Mimi sijiji hapa kulumbana. Naomba hela niondoke zangu. Sio, umenielewa?
Ngoja nikuulize kitu. Wewe hapo unapojiona wewe unamlinda nani? Au ulinzi unautolea hapo hivyo ulivyo?
Hela ulinzi sikupi na sina. Masi unachokilinda eti na wewe mwanamke unalinda. Unalinda nini? Yaani unamlinda nani? Nilikwambia kuna kitu huko ndio labda nitaibiwa au unahitaji mlinzi au unahitaji nini? Nilikwambia.
Kama kweli kuwa na mwili mkubwa usiokuwa na akili. Ina maana wewe, sisi tunashindwa kulala. Wewe unalala kabisa unajiachia. Tunazurura usiku wote, tunawalinda. Sasa hivi nakuja kuchukua hela kwako na niambia eti wewe sijui nini nini. Naomba hela dada, sijai kwenye story.
Kubwa madogo na nafuu. Wewe na unalinda wewe. Usi kabisa unalinda wewe. Unamlinda nani?
We dada. Eh? Huyu binti ni msumbufu mno. Kama nakusumbua kuhusu kulipa hela yako, mchukue mpeleke polisi. Atailipa huko huko.
Bora hata umenishauri kaka.
Kwa sababu huyu binti ni msumbufu mno humu ndani.
Wewe unawashwa.
Ndio nawashwa.
Wewe hayakuhusu. Sawa eh? Usiingilie kazi za watu. Hakuna ondoka.
Tabita.
Wewe dada, wewe dada wewe.
Na wewe niache.
Wewe, muache. Koma kunigusia mume wangu. Kama umemzoesha huyo Manoti ni huyo huyo hapa mwanaume wangu, koma, usimpige. Tena usimguse.
Kwa mwanaume gani? Huyo ambaye unampiga huyo.
Huyu.
Wewe kama ushazoea kumpiga mume wako huko ndani, usizani na mimi utaniweza.
Ushasema mume wangu.
Nitakuchakaza.
Hebu nichakaze. Nichakaze nione.
Hey. We dada we.
Dada, sija kwenye maneno wala kwenye kugombana.
Ati nitakuvuruga vuruga na vuruga hao.
Hapa kama utavuruga utafanya nini? Ninachotaka hela mimi niondoke. Sio umenielewa?
Hela na wewe sikupi, cha kunifanya una. Chapa hela.
Siwezi kuondoka, nipe hela. Wewe vipi? Unadharau sana wewe dada, unaonekana wewe.
Na jeuri una mzuri baba mwenye nyumba ndo anampa kiburi.
Nipe hela niondoke.
Hela sikupi.
Hela utaitoa. Haki ya Mungu nakwambia hela utaitoa.
Yaani
Kama hujaitoa mimi sio mimi.
labda nataka nikupe kitu kae ili ulinde vizuri humu ndani, si ndio?
Tabi. Kwani shida nini? Mbona matatizo kwako hayaishi?
Nikuulize wewe, na watu wako wananijia muda wote, masaa 24.
Dada, shida nini?
Kaka huyu anadaiwa hela ya ulinzi. Miezi kibao, wenzake wote wameshalipa, lakini kila nikija kwake yeye mara mlango umegonga. Utagonga po hatoki.
Msamani dada. Wewe nyumbani hauna familia?
Hata familia inakuhusu nini?
Kwa sababu muda utakuwa muendo mumeo ukae na familia yako, eh? Lakini unakuja kuwasumbua watu. Shida nini?
Hivi kaka uko sawa kweli wewe? Tuko hapa kwenye swala la hela ya ulinzi. Wewe unaniambia habari ya familia. Sasa familia imekujaje?
Wewe una cheti cha ukomando. Eh?
Unataka nikuonyeshe cheti hapo?
Wewe una mafunzo ya ulinzi, unachokilinda wewe ni nini? Mimi nawashangaga sana. Sasa sikiliza. Kama kweli una shida na hela ya ulinzi, unataka hela, kuna shida na hela. Hapo unatakiwa uje na serikali, uje na mjumbe, uje na mwenyekiti, uje na mbunge, lakini pia asikose na nini huyu nani mkuu wa mkoa. Ikiwezekana hata rais awe shahidi wakati tunaitoa hiyo hela. Kwa sababu hata tuko hapa hela nyinyi mnaenda kugawana, mnakula mlindi chochote.
Bwana wewe unapigisha naye makelele, anamlinda nani huyu? Ah.
Ina maana nyinyi mmeandamana kudharau kesi la watu hapo?
Mimi sijakudharau.
Wewe mwenyewe anataka naye humu ndani au?
Sasa huyo rais akija hapo utaongea naye kitu gani?
Nani?
Huyo rais unataka awe shahidi, unataka kuongea naye kitu gani?
Wakati mnatoa hela, yeye awe shahidi, hela iende serikalini, hii hela mnaenda kugawana tu.
Sikiliza nikwambie.
Wewe dada unaonekana una ziki sana.
Sawa, naomba hela 15,000, miezi mitano anadaiwa.
Shilingi ngapi unadai? Sasa wewe umeshindwa kukaa na familia yako kisa 15,000 kuja kusumbua watu.
Nipe hela niondoke.
Huko kwa umeiweka bwana, hebu acha zako bwana.
Na kutumia kwenye simu, achana nao basi, pigizana kelele.
Na wewe hujui. Wala sitanishi.
Wewe umeenda kwa mganga kupiga ramli au?
Inaweza ikawa nikupeleke na wewe.
Taja hiyo namba.
07 88 78
Jina nani?
Itatokea afande Kipenzi.
Afande Kipenzi. Sasa una afande gani? Eti Afande Kipenzi.
Hiyo hela inaingia makao makuu, mimi
Makao makuu wapi?
Makao makuu wapi bana? Mnagawana tu, hamna lolote.
bana, wewe tuma hiyo hela.
Tayari hela angalia huko.
Ah, na
Au si mwenyewe hauna?
Si mwenyewe umemwona nayo hapo?
risiti nitakutumia kwenye simu.
We nini mnaenda huko? Nyono miguu yake kafito.
Wewe dada wewe.
Wewe peleka visito vyako hivyo.
Nenda basi.
Sura mbaya kufa utaki.
Na vitapo vyako kafito.
Sasa wewe kilinda kitu gani?
Ile mnaenda huko.
Hivi yule akikutana na mtu kabisa giant usiku, huyo akilinda nini? Shindwa kukaa na familia zake, mimi niende mimi naniweza.
Baba kulinde wewe. Nende sawa.
Vipi? 15,000 mtaji. Na mwanzo 10,000 sijui shilingi ngapi. Yule jamaa nimepambana naye. Umeona si unaona? Tuongeze basi hiyo. Eh?
Abi. Naombe Mungu bana usiende kukutana na yule jana.
Kushinda mmoja mtafutaji, mwingine kura kwa faida, ila mwenye nyumba kapenda bonge la dada.
Shanishika sioni kwenginewe. Obe menikamata sina hamna kwengine. Uye kuhusu pesa na magari usijali,
Ndugu wangu Saidi, tunashindwa kuangalia tamthilia tunayoendelea hapa kwa sababu ya kelele za muziki zinazoendelea huko nje.
vinatafutwa tapata sijali. Kama ni mapenzi mifundi hodari,
Sijui ni mtu gani asiyojua ustaarabu.
Sema bloe, nenda kamfuate ukicha wako mwambie apunguze sauti.
nitakupa raha. Uye baridi waridi, njoo kwangu jifukie, nje wachawi
Mbona bado upo? Vipi unamuogopa?
Hapana, mimi simuogopi mtu, ila sitaki kuchafua hali ya hewa.
wengi. Uye na kuahidi utafaidi,
Kama unaogopa kuchafua hali ya hewa, mimi naenda kuitibua.
Saidi, tulia.
siko radhi ujutie, maana wachawi
Tulia ndugu yangu, ila niende nikazungumze naye.
Mwambie bwana, unapige makelele tutakupatia kicha mchina.
wengi.
Ya kutoboa toboa misumari tu hapo.
Wendo wanimaliza, vinatafutwa tapata sijali. Kama ni mapenzi mifundi hodari, mitakupa raha. Uye baridi waridi, njoo kwangu jifukie, nje wachawi wengi. Uye na kuahidi utafaidi, siko radhi ujutie, maana wachawi wengi. Yeah. Wendo wanimaliza,
Unasemaje? Mbona uko kimya, umekuwa bubu au kiziwi?
Tungesalimiana kwanza, kisha ujue kilichonileta hapa jirani.
Shida salamu yako, eleza ulichopata.
you my number one. Kwako pressure sina na
Punguza sauti ya muziki.
Sipunguzi kwa sababu chumba sio chako.
maumivu ya moyo hakuna, yani bandika bandua.
Najua ila mke wangu kichwa kinamuuma, mbona unakuwa sio muelewa?
Oh yeah, yeah.
Mpeleke hospitali, mimi sio daktari.
Vya kizungu vya kichina, mara Kiarabu Hindi Tanga, yani bandika bandwara. Oh yeah, machozi utasikia na kupata kukosa ni ya dunia. Machozi utasikia na kupata kukosa ni ya dunia. Uye baridi waridi, njoo kwangu jifukie, nje wachawi wengi. Uye na kwa utafaidi, siko radhi ujutie, maana wachawi wengi. Yeah. Wendo wanimaliza, yeah. You my number one. Make money, make family baby. King Clay, what's up bro? Wako Jako, wako Jako.
Huyu binti atakuwa na matatizo ya akili.
Hapana, huyu anafanya makusudi.
Siko radhi ujutie, maana
Sasa tunafanyaje bwana Chidi?
Hapa cha kufanya tuendelee kugonga mlango.
wachawi wengi. Wendo wanimaliza, you my number one.
Unasemaje? Mbona tunasumbuana?
Make money, make family baby.
Unapiga makelele.
Tunapiga kelele kivipi wakati yuko chumbani kwetu?
King Clay.
Hivyo binti upo Timamu kweli?
What's up bro?
Timamu zaidi ya vichwa vyenu.
Wako Jako ya Ilala moto.
Hata kija mwenye nyumba sipunguzi sauti.
Ni mjengo wa kulisi kweli wewe ni hasara tu.
Wewe mbona ukulisi kwa babako? Mimi ndo first born na ndo last born. Kwa hiyo ni haki yangu kulisi. Alafu mimi nimewapangisha vijana wenzangu mundani. Nikajua wewe kufungulia mapiano, huyu singeli, huyu tarabu, yaani inakuwa ni full vibe. Lakini mnakuwa kama walokole. Ah.
Kama mke wangu akukwaruza sehemu yoyote ungenifuata mimi mume wake na sio kumpa maneno machafu kama haya.
Siwezi kuongea na wewe kwa sababu wewe ni boya ambaye unataliwa na mke wako. Hem, toka hapa bwana.
Boya sana huyo.
Mwache, mwache. Pigana na mimi. Pigana.
Na nyumba yenyewe hii kwanza, shoga yangu. Bora hata ulipokuja maana utanisaidia hizi heka heka za humu ndani. Maana hii nyumba ina heka heka. Huyu maji yakapita.
Heka za nini tena? Maana unaanza kunitisha.
Mpige.
Mpige, tumemchoka humu ndani, mpige.
Tabita apigwe bwana.
Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga. Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga. Kero za wapangaji na mwenye nyumba. Hivi tangu mwakuna rewa ikushinda, mmoja mtafutaji mwingine kura kwa faida, ila mwenye nyumba kapenda bonge la dada. Mwenye nyumba ni majanga,